Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mungu amekuwa anafanya jitihada nyingi sana. Tunasoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki na tunafundishwa kwamba Mungu amejifunua kwetu kwa namna mbalimbali. Zile namna zile tano ambazo Mungu amejifunua kwetu, ukiziangalia kwa upekee tangu mpango wa uumbaji. Basi ya kwanza nasema Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya ulimwengu alioumba. Aliazimia kwamba wanapouona ulimwengu aliouumba wamuone yeye. Hali kadhalika hata kwetu sisi hivi. Ukiuona ulimwengu unatakiwa uone kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini hatupo hivyo. Tukiona vitu tunatafuta faida, kwamba hii kitu hiki kinanileteje mimi faida. Mpango wa uumbaji wa Mungu tunaachana nao, na ndio maana shida haziishi, amani hatupati. Mungu akaenda mbele, bado alipoumba ulimwengu hatuwezi kumwona, akaongeza kwa njia ya neno lake, lakini hatusikilizi. Ukisikia habari za neno tunaona kama ni kupotezeana muda. Mungu akaenda mbele akasema, basi hawa watu neno bado halifanyi kazi kwa njia ya dhamiri ya kila mmoja. Tunasema dhamiri iliyo njema, kwamba sasa Mungu anaongea kutoka ndani ya kila mmoja ndani, na ndio maana hakuna mmoja wetu ambaye anaweza akatenda dhambi asiwajibike na ile dhambi, vinginevyo awe amepungukiwa na uelewa. Na mtu aliyepungukiwa na uelewa akifanya kitu tunaweza tukatafsiri ni kosa, lakini kwake sio kosa, kwa sababu amepungukiwa na nini? Na uelewa. Lakini hapo baada ya hilo kosa, dhamiri yako inakushtaki, utaumia kabla hata mwingine haja kwambia umekosea, kwa sababu hukumu inatoka ndani, kazi ya dhambi, na huyo ni Mungu mwenyewe anaongea na sisi, lakini bado hatusikilizi. Enda mbele Mungu kwa njia ya mapokeo matakatifu haya, wale ambao waliishi kale, ambao waliweza kuokoa na mahusiano mazuri na Mungu, wakatengenezea taratibu ambazo kwazo zinafanya sisi tuishi kama binadamu, lakini nazo hatufanyi nini? Hatusikilizi. Mungu akasema sasa nifanyeje? Wanadamu bado nafanya nini? Nampenda. Ndio maana sasa hapa nyakati zote hizo Mungu alipoongea na sisi alikuwa kama yupo hivi. Yupo? Jamani, ulimwengu alioumba, ukiuona mti umuone Mungu, usione kuni wala mkaa. Wewe unaona mkaa tu, uone chochote. Ameenda mbele. Yaani kwa njia ya neno lake, hamna kitu. Dhamiri hamna kitu. Mapokeo hamna kitu. Sasa mwisho akasema, basi sasa niende mimi. Ndio maana amezaliwa kwenye mwili wa nini? Kwa hiyo Mungu kamaliza kazi. Wewe mpaka leo kama hutaki kubadilika kwa njia ya Yesu Kristo, sasa atakubadilisha nani? Shetani. Shetani atakukula. Hawezi kufanya nini? Mungu amemaliza, kwa sababu zote zilishindikana. Sasa mwisho mwisho hakuna nyingine. Mwisho ameongea nasi kwa njia ya mwanaye. Mwisho, yani Mungu kamaliza. Kafanya nini? Sana wale wazazi umezaa watoto, mtoto wa mwisho unamwita nani? Kamaliza, si ndio? Unamwita kamaliza. Yaani hapo unasubirizia wajukuu tu, si ndio? Mungu kafanya nini? Kwa njia ya Yesu Kristo aliyoufunua mwisho na mkamilifu. Sasa kama unasubirizia ufunuo mwingine haupo, haupo. Na huo ufunuo mwingine ndio unawafanya sawa mnahangaika hangaika. Ndio maana mtu anakuja, oh, mimi nabii mkuu. Jamani, manabii wakuu mwafahamu? Manabii wakuu mwafahamu? Si ndio hiyo kwa njia ya manabii ameongea na sisi. Alafu kuna wengine manabii wakuu. Jamani, manabii mkuu, Musa nabii mkuu. Wewe leo mimi nikija nikwambia mimi nabii mkuu, wewe nabii mkuu mjui? Oh, mimi ndio Edeni, mimi nabii mkuu. Sijui nani, mimi nabii mkuu. Manabii wakuu wewe huwajui? Wewe Mkatoliki, manabii wakuu huwajui? Haya, mimi ni mtume wa wazi, mitume wao huwajui? Mwingine haupo. Mungu ameshafunga nini? Kazi. Kilichobaki sisi ni kumsikiliza Yesu Kristo aliyekuwa chapa ya nani? Tumsifu Yesu Kristo. Simame.